Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu zangu waumini, ninapenda kuwahusia jambo la kumwogopa Allahu tabaraka wa taala, kama vile ambavyo ninastahiki mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo. Yaqulu tabaraka wa taala fi muhkami kitabihi at-tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. إخواني في الله، الله تبارك وتعالى hakuna chochote ambacho atakachokizungumza na akakosa kukiwekea ubainifu wake. Alhalalu bayinun walharamu bayinun wa bainahuma alumur almutashabihat. Halali ndani ya dini hii, jambo lolote lile basi limewekwa wazi na jambo la haramu limewekwa wazi. Unaweza ukaona aya hii niliyoitanguliza katika khutba hii punde hivi, unaweza ukajihisi labda mbona kama vile aya zinagongana. Aya hazigongani isipokuwa wewe mwenye upeo na utambuzi mdogo wa Qur'ani ndipo utakapoona ya kwamba aya zinagongana.
Aya moja inapokuja basi ni lazima itakuja kufafanuliwa na aya nyingine, au atatumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuja kubainisha na kuweka wazi juu ya aya hiyo. Mfano, aya hii niliyoitanguliza mbele yenu, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan-nasara awliya, kabisa msiwafanye vipenzi wala msipende kukaa nao karibu Mayahudi na Manasara, mkawafanya ndio wasiri wenu, mkawafanya ndio wandani wenu, mkawafanya ndio vipenzi vyenu. Unaweza ukahisi ya kwamba aya hii labda inakwenda kinyume au inapinzana na aya ambayo Allah aliyosema katika Suratul Mumtahina, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Kabisa Allahu tabaraka wa taala hakukukatazeni kufanya muamala nao, kuwa na urafiki nao hao Mayahudi na Manasara, lakini kwa sharti lam yuqatilukum fi din, kabisa wao Mayahudi hao na Manasara wao endapo watakapokuwa hawana tabia ya kuwapiga vita katika dini yenu, hawachukii Uislamu na wala kama watakuwa hawatauchukia Uislamu. Aya hii ilipokuja, ndiyo maana mbele yake ikaja aya nyingine sasa kufafanua zaidi. Innama yanhakumullah, hakika ya si vingine vyovyote vile, ndugu zangu waumini, eleweni, amekukatazeni na kukuzuieni Allahu tabaraka wa taala kufanya muamala nao Mayahudi na Manasara, yuqatilukum fi din, wale wote ambao watakaokuwa wanapiga vita dini yenu ya Kiislamu, wanawachukia Waislamu, kila jambo ambalo alitakalo Muislamu kulifanya, wao siku zote huwa wanataka kulizima. Hao Allahu tabaraka wa taala ametukataza nao, tuwe mbali nao, tusiwe karibu nao, hata kama atakuwa baba yako mzazi au mama yako mzazi, hata kama atakuwa ni mtu ambaye anayekuongoza wewe popote ulipo, ikiwa biashara, katika biashara yako, ikiwa ofisini mwako, almuhimu akawa ana chuki na Uislamu na Waislamu, huyo kaa mbali naye, mfanye adui na wala usicheke naye, ni adui yako huyo. Watu hawa, aya hii niliyoitanguliza ndiyo Allah anaowakusudia aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan-nasara awliya, kabisa tusiwafanye vipenzi kuwa watu wa karibu, Wasiri wetu, wandani wetu, tukacheka nao, tukaona ya kwamba hata kama wao watakuwa na mbinu mbalimbali za kutuonesha meno 32 wakaonekana kama vile wana furaha na sisi, kwa hakika mtu kama huyo ukimuona anaupiga vita Uislamu au anawachukia Waislamu, basi elewa ya kwamba la tattakhidhu alyahuda wan-nasara awliya, hatutakiwi kuwafanya vipenzi Mayahudi na Manasara wenye tabia hizo za kuupiga vita Uislamu na kuwachukia Waislamu. Waman yatawallahum minkum, na yeyote yule ambaye atakayejifanya yeye labda ni kujipendekeza, labda na kujiona, kujiweka katika hali aonekane ya kwamba yeye ni mtu mwema zaidi kwa watu wa aina hiyo, fa innahu minhum, basi aelewe ya kwamba na yeye pia atakuwa ni miongoni mwao. Na kama utamgundua mtu wa aina hiyo, Muislamu mwenzio yuko pamoja na watu hao, Allah amekwisha sema fa innahu minhum, huyo utahadhari naye kukubwa mno. Watu kama hao wengi wao wanakuwa wanafiki, na innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiq ni watu wabaya mno. Hata siku ya Kiyama wao watakuwa katika ule moto ambao wa chini kabisa, wenye kuunguza kuliko, ndio kuwa mkali zaidi kuliko mioto mingine yote ile. Fa innahu minhum, kwani hakika ya mtu huyo atakayekuwa pamoja nao au atakayekuwa na pamoja na yule ambaye anayewapinga vita Waislamu, kuwapiga vita au anayewakataa na kuwachukia Waislamu, basi elewa na yeye yupo katika kundi hilo. Waman yatawallahum minhum fa innahu waman yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin. Tuelewe siku zote Allah hawapi uongofu watu madhalim, hawaongoi watu madhalim. Leo hii tunaona dunia iko wapi? Dunia kwa hakika hivi sasa, siku mbili hizi, kumekuwa na mchafuko baina ya Palestine pamoja na Israeli. Kwa nini wale wanaojidai ya kwamba mabwana wa dunia wamekaa kimya? Kwa nini hawalizungumzi na kutaka kulituliza hili? Kwa sababu yote inaonekana ya kwamba anayepigwa ni Muislamu. Hii ni hatari. Ukitazama Palestine, ni nchi ngapi ambazo zimewazunguka zinajulikana kama Waislamu? Wamekaa kimya baadhi yao. Wale ambao wanaotoka huko na kuuchukia Uislamu Na kuharibu na kuwachukia Waislamu, basi na wao miongoni mwao wanaojifanya wanatetea haki za binadamu, kwa hakika nao wamekaa kimya katika dunia kama vile watu hawaoni wala hawajui nini kinachoendelea kati ya nchi mbili hizo. Hii ni hatari, hii ni hatari na ni msiba mkubwa mno. Na hivi hivi ndivyo ulivyo mfumo wa dunia hii. Popote pale atakapoguswa asiyekuwa mwenye imani ya dini ya Kiislamu, basi ulimwengu mzima utausikia, utatoa kauli zake, utatetea. Lakini njoo leo hii uone pahala ambako anapoguswa Muislamu, basi kwa hakika wale ambao wenye haki ya kusema na kujiona ya kwamba wao ndio wenye ulimwengu huu, basi sauti zao huwasikii na hukaa kimya. Waislamu wakazidi kuangamizwa. Ikhwani fillah, ipo haja waumini sisi tulioko mbali na matukio hayo, lakini tupo karibu mno na matukio hayo. Tuko mbali kiwiliwili, lakini tuko karibu mno kiimani. Ni wajibu wetu tuweze kuamua kuwapelekea ndugu zetu dua mbalimbali. Ni jambo ambalo muhimu mno. Sasa hivi hali mbaya, ninajua baadhi ya watu hivi sasa hawayajui hayo, kwa sababu dunia sasa hivi imetawaliwa zaidi na mipira, na watu wote akili zao zipo kwenye mipira. Wameondoshwa kabisa katika hali ambazo za kutazama na kufikiria na kufuatilia vipi Uislamu na Waislamu wanaishi katika ulimwengu, isipokuwa tumekuwa tunatazama nani na wapi na lini atacheza timu fulani. Ikhwani fillah, ndugu zangu watukufu, hili ni jambo ambalo ni la kusikitisha, na yote haya tumejikubalisha Waislamu kuweza kumkabidhi imani zetu Myahudi na Mnasara. Na hapo ndiyo maana na yeye anajua vipi acheze na nyoyo zetu sisi, huku akipeleka kombora fulani, huku anakuleteeni jambo litakalowapumbaza ili nyinyi kule msishughulikie tena, nayo ni mipira hiyo. Ikhwani fillah, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.
Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, ndugu zangu waumini, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, enyi ambao mlioamini, ameita kwa wito wa watu ambao wenye sifa ya imani. Na wallahi alazim, kama wewe ni Muislamu tu huna imani, huwezi kuona athari ya kile ambacho ninachokizungumza. Kama ni Muislamu lakini umekosa fursa ya kuwa mu'min, elewa ya kwamba huwezi kuona uzito wa jambo hili ninalolizungumza. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim kamathali ljasadi idha ishtaka udhrun tadaa lahu sairul jasad, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii hakusema mathalul muslimina. Wewe daraja ya mwanzo umekuwa Muislamu, na ndiyo maana moyo wako unakuwa haushtuki, hautikisiki, hauna hisia yoyote ile pale ambapo linapozungumzwa jambo ambalo lililowafika wenzio katika misukosuko, wala vile vile huwezi kutambua uzito wa jambo ambalo lililomfika mwenzio wakati wa mtihani unapokuwa umemfika. Ukijiona hivyo hujashtuka, basi elewa wewe hujaingia katika waumini, wewe ni Muislamu jina tu. Daraja ya imani hujaifikia bado, na hapo ndipo penye mafanikio zaidi. Ndio maana hata katika aya hii Allah aliposema amedili na watu ambao wenye imani ndio watakaoweza kuwa mbali nao hao Mayahudi na Manasara, wale wote ambao wanaopiga vita Uislamu na kuwachukia Waislamu. La tattakhidhu, aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, kabisa msiwafanye vipenzi, msiwafanye watu wa karibu yenu, msiwafanye wasiri wenu, msiwafanye wandani wenu Mayahudi na Manasara. Baadhuhum awliyau ba'd, elewa wao kwa wao ni vipenzi jamani. Na ndio maana jenga mfano mmoja uelewe zaidi.
Wapi umesikia wewe? Chukulia ya kwamba Myahudi na Mnasara wakakhtilafiana au kupigana wao kwa wao, kuna kukwaruzana na kupigana. Wapi katika masala ya imani umesikia Mayahudi na Manasara wakatofautiana, labda nyie leo hii sikukuu yenu siku fulani na sisi sikukuu yetu siku fulani? Wapi umesikia Mayahudi na Manasara ukasikia ya kwamba labda nyinyi tunakaa mbali kutokana ibada yenu fulani, sisi hatutaki kushirikiana na nyinyi. Ba'dhuhum awliya'u ba'd. Allah anasema hivyo, wao hao ni vipenzi wao kwa wao. Bwana, rudi kwetu sie, tunakuwaje? Unaona ya kwamba mchafuko, oh, sijui huyu aweki mikono, afungi mikono wakati wa kusali, kwa hivyo ana msikiti wake maalumu na aliyeachia ana msikiti wake maalum. Huyu asomi kunuti, ana msikiti wake maalumu alfajiri, na vile vile anayesoma ana msikiti wake maalum. Katika funga kadhalika, masala yote ya imani unakuta ya kwamba Mayahudi na Manasara ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao bwana huwakuti kutofautiana, wanakaa kitako meza moja, wanapanga, wanakubaliana na wanaendesha jambo kwa pamoja. Na ndiyo maana wanapoamua kumshambulia Muislamu fulani, labda mwenye imani ya madhehebu fulani, basi Waislamu wengine wenye madhehebu mengine wanasema yes, madhehebu fulani bwana, wale bwana msimamo wao hivi. Waislamu wenyewe tunajitenga na wao, hilo wanalijua. Wao wakati huo wanaungana namna kumwataki yule adui, wanamuona adui yao Muislamu pale alipo kwa anayoyafanya na anayoyaendeleza katika nchi yake. Ndiyo maana Allah alipowaita waumini ndani ya aya hii kuwa mbali nao hao, alijua Muislamu tu kama Muislamu hawezi kupata athari yoyote ile. Daraja ya uumini inafikia baada ya kupita katika Uislamu. Kila Muislamu si mu'min, la kila mu'min ni Muislamu. Nazungumzia dini hii ambayo tuliyo nayo. Usichukue jambo hilo kuwa kila mu'min ni Muislamu, wewe ukajitika ya kwamba kuna waumini wa dini nyingine, ile dini nyingine hukumu zao na sharti zao vyengine. Nazungumzia mu'min wa Kiislamu, basi naam, ndipo pale Allah alipowatenganisha na kuwatahadharisha waumini wa aina hiyo. Hawa aliwajua ndio watakaoweza kuwa mbali nao hawa maadui wa Uislamu na Waislamu. Ukijiona mwenzio linamfika wewe bado unafurahia, elewa wewe una mapungufu makubwa mno ndani ya dini yako, na bado unatakiwa ukae kitako, ufikirie, ujipange, ujijue bado Daraja yako ndani ya dini hii ni dhaifu mno. Na ndio maana Mtume aliposema mathalul mu'minina, mfano mzuri ule ni mfano wa waumini, fi tawadduhim wa tarahumihim. Waumini bwana, wanapokuwa na mapenzi wanakuwa na mapenzi ya kweli kweli. Wallahi, ukiwa mu'min kwa mu'mini mwenzio, basi wallahi unakuwa na mapenzi ya kweli kweli katika imani. Ama hao sasa wanaokosa imani ndio wanakuwa na mapenzi yale ya kinafiki. Mu'mini huyo Mtume anatuambia yeye mu'mini huyo pale ambapo ni mfano wa kiwiliwili. Kiwiliwili kinapougua kiungo kimoja, chukulia ukucha, ukucha tu wa kidole kimoja, unapouma ukucha huo, na pengine wala si ukucha wote, kama uliwahi, kama hujawahi, jaribu siku moja kunyofoa kinyama kilichopo pembezoni mwa ukucha wako wa kidole cha ukucha. Sio ukucha, ukucha ni mkubwa zaidi. Kama utakuta kinyama katika kidole cha ukucha wako, pembezoni mwa ukucha wako, hebu kinyofoe kile, kisha kinyofoke vibaya, ile habari utakayoipata, wallahi utapata maradhi ya mkono mzima, kiganja kizima, mara unaweza vile vile ukaona mwili mzima unaumwa. Tujitahidini sana, hali ni mbaya. Wenzetu Waislamu wa Falastini kwa hakika wako katika hali mbaya, si wake, si kwa waume, si watoto, si kwa wazee. Nchi inavurugwa na inaendelea kuvurugwa. Tujitahidini zaidi kuwaombea dua. Katika miongoni vile vile na hizo dua, kunuti watu wanazozifanya basi wazipige vile vile. Sio jambo ambalo la mchezo, si jambo ambalo la kulifurahia, ni jambo la kusikitisha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم من أراد بالمسلمين والإسلام سوءا فسلط عليه سيف انتقامك يا عزيز يا جبار. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فسلط عليه سيف انتقامك يا عزيز يا جبار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Fadhkuru llaha alkarima aljalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah.